Ninaomba niwakumbushe kwamba mashujaa wetu walishafanya kazi kubwa ya kutafuta uhuru wa nchi hii, kulinda uhuru wa nchi hii usiingiliwe, lakini pia kuhakikisha nchi hii inaendelea kuwa nchi yenye amani, utulivu, uzalendo, mshikamano na umoja wa kitaifa. Na kwa maana hiyo kazi imebaki kwetu wananchi wa mkoa wa Katavi na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaenzi, tunalinda na kudumisha tunu hizi ambazo mashujaa wetu walizipigania, wakapoteza maisha, wakapata ulemavu na wengine wakatoka salama. Kwa hiyo tuhakikishe tunu hizi tunazitunza kwa gharama yoyote ile, ili tuendelee kuwa na amani, utulivu, usalama na uhuru wa nchi yetu kama walivyotuachia mashujaa wetu. Lakini swala lingine ni kuendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu inatawalika, kuendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki na amani tulionayo. Ndugu zangu, naomba chokochoko yoyote, dalili zozote, maneno yoyote, uchochezi wa aina yoyote tunaoona unaelekea kuharibu amani, usalama na utulivu pamoja na mshikamano tulionayo, tusikubali jambo hilo, na badala yake tuhakikishe tunalikemea, tunalikataa na kuliondoa katika jamii zetu ndani ya mkoa wetu wa Katavi na katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwani tukiharibu amani tulionayo na usalama tulionao, ni kazi sana kuja kuurejesha na huenda usirejee. Kwa hiyo tunu hii ni tunu kubwa tulioachiwa na mashujaa wetu. Tuhakikishe tunu ya amani, usalama na utulivu pamoja na umoja na mshikamano wa kinchi tunaendelea kuenzi kwa gharama yoyote ile. Lakini swala lingine la muhimu sana, kama nilivyotangulia kusema, wazee wetu na mashujaa wetu wameshafanya kazi kubwa, na sisi kila mmoja kwenye eneo lake, niwaombe kila mmoja aendelee kupambana katika kufanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa juhudi, kufanya kazi kwa weledi, fanya kazi kwa taaluma na maadili mema ambayo yapo ndani ya taaluma mbalimbali, lakini kufanya kazi kama Mtanzania mwenye maono, kama mzalendo Mtanzania. Fanya kazi ya kilimo, fanya kazi ya biashara, fanya kazi ya ufugaji, fanya kazi yoyote, kazi halali iliyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, fanya kwa bidii na weledi wa hali ya juu, ili tuendelee kujenga mkoa wetu wa Katavi kiuchumi na kijamii, na tuendelee pia kujenga nchi yetu ya Tanzania. La kuwa na mnara wa kumbukumbu utakaojengwa mahali patakapoamuliwa, niseme hilo nimelipokea na tutafuatilia utaratibu wake unavyokuwa, maana mpaka sasa hivi minara ile imejengwa maeneo ambayo kuna makaburi ya mashujaa wale. Sasa tutafuatilia utaratibu ule na kama tunaweza kuwa na mnara wetu hapa itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea hilo, tutalifanyia kazi kwa haraka ili basi tuweze kulitimiza.
Mikoa mingine ina minara ya mashujaa. Sasa ni wakati ambao umefika na sisi mkoa wetu wa Katavi, kwa sababu ni mpya, tuwe na wazo la kuona ni mahali gani tunaweza tukajenga mnara wa mashujaa. Tuone serikalini huko mkatafuta eneo ukajengwa mnara ukawa wa mashujaa. Unapotokea shughuli kama hii hapa, basi tunakusanyika pale, tunakumbuka mashujaa wetu wa taifa letu.